Songa mbele ni kuwa kizaazaa kilizuka katika hospitali kuu ya rufaa ya Kenyatta baada ya wanafunzi wanaosomea utabibu katika chuo kikuu cha Nairobi kuandamana kupinga kuongezewa kwa karo ya kozi yao ya utabibu. Wanafunzi hao wakishirikiana na uongozi wa muungano wa madaktari nchini KMPDU wameahidi kutokubali mabadiliko hayo ya nyongeza ya karo wanaoyataja kuwa ukandamizaji mkubwa, kama anavyotuarifu Zainab Mohamed.
Katika barabara inayoelekea hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, ilikuwa hali ya mshike mshike na mguu ponye wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi kozi ya utabibu walipoandamana kupinga hatua ya kuongezwa kwa karo ya kozi yao na chuo hicho. Maandamano hayo yaliyoanza kama ya amani yakigeuka kuwa na vurugu na patashika sihaba polisi walipoingilia kati kuwatawanya waandamanaji kutumia vitoa machozi. Baadhi ya wanafunzi hao waliokuwa wakiandamana wakijipata pabaya.
It is not attainable with the economy at the moment, with the pandemic, to increase fee 3 times. The fees have been tripled. The previously courses that were going for 1 million, like surgery, orthopedic, and all other courses have gone to 3.5 million, others 4 million.
Kulingana na wanafunzi hao, kiwango cha karo yao ya shule kimeongezwa mara tatu zaidi ya awali, jambo ambalo limewakera mno kutokana na hali mbaya ya kiuchumi wanayopitia haswa wakati huu wa janga la COVID-19.
As medical students, we are not going to accept this incredulous move by the university. Remember, as students, we are the principal clients of the institution. We are the ones who pay for services.
To the Vice Chancellor, Professor Kiama. Students are tired. We are just in a COVID era where we have no money. And we're sleeping hungry. Comrades are suffering in the hostels. Comrades are eating rats.
Akizungumza katika maandamano hayo, katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini KMPDU, Daktari Davji Bamji, alieleza kuwa juhudi zote za kuwasiliana na usimamizi wa chuo hicho pamoja na maafisa wakuu katika Wizara ya Afya zimegonga mwamba.
The Ministry of Health, which is in charge of training and policy, has not come in to assist in the situation. They have instead celebrated with the increase of fee, because that gives them opportunity to take more billions to Cuba and bring more specialists from Cuba.
Wanafunzi hao sasa wameapa kupinga vikali mabadiliko hayo ya karo na kamwe hawatokubali nyongeza hiyo. Zainab Mohamed, TV47.